We need to know wewe uko side gani? Umeelewa?
Yeah.
Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda mrefu.
Peaceful kabisa.
Kwa amani na she's very happy.
Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Kwa hiyo hakikisha kuwa umesubscribe, kulike na vilevile kushare makala ambazo tunaweka katika Habari 254, yani YouTube channel ya Habari 254 na vilevile Bonga Tube Media, na wakati fulani pia tunatekenya kiasi cha haja pale Simulizi KE. Kwa hiyo hakikisha kuwa umesubscribe kwa hizi channel tatu. Kwa hiyo siku ya leo tunazama na kuzuka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tunataka kuongelelea msanii ambaye anajulikana kama Alikiba. Alikiba mara nyingi watu wanasema kuwa ni kipenzi cha watu, ni msanii ambaye ametamba zaidi Afrika Mashariki, msanii mwenye umahiri wa utunzi wa mashairi na vilevile nyimbo zake watu huwa wanazifagiria kupitiliza. Mara nyingi umeshawahi jiuliza inakuwaje hali yake ya mahusiano, hali ya Alikiba ya mahusiano. Sasa Alikiba ni msanii ambaye aliingia kwenye mahusiano na mwanadada ambaye anajulikana kama Amina, raia wa Kenya. Sasa wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano na vile vile wakafanya harusi, alafu baadaye wakafanikiwa kupata watoto. Baadaye kwa kuwa na issues za hapa na pale kwenye mahusiano yao, na kila mtu akachukua hamsini zake na kusepa na kijiji, kumaanisha kuwa Amina aliamua kuachana na Alikiba na Alikiba pia aliamua kukubali hali halisi. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kibao, inakuwaje Alikiba wakati huu anadeti nani? Lakini Amina pia kule maeneo ya Mombasa nchini Kenya amekuwa akipiga tu mishe zake pasi na woga chini ya maji akilea wanawe. Sasa mwaka jana Disemba hivi Alikiba alionekana maeneo ya Mombasa, ambapo watu wakadhania ya kuwa kuna uwezekano mwanadada ambaye anajulikana kama Amina wamerudiana na Alikiba, lakini Alikiba alionekana kwenye mapicha picha na vile vile video akicheza kwenye kidimbwi cha maji na wanawe. Sasa alikuwa anawaonyesha jinsi ya kuogelea, wanaongea kizungu, vitu kama hivyo, yani ile hali ya kutangamana na familia. Sasa watu wakajiuliza maswali kibao, inakuwaje kuna uwezekano Alikiba alikuwa amerudiana na mwanadada ambaye anajulikana kama Amina, kwa maana zile ni picha ambazo zilikuwa posted kwenye mitandao ya kijamii zinamuonyesha tu Alikiba na wanawe, lakini mwanadada husika ama yule ambaye alikuwa anachukua video hakukuwa anaonekana wala sauti yake kusikika. Sasa siku ya leo Alikiba ameamua kupasua mbarika na kuweka wazi ishu yake ya mahusiano. Alikiba amesema kuwa alimpa talaka mwanadada ambaye anajulikana kama Amina, raia wa Kenya, kumaanisha kuwa wakati huu ni rasmi Alikiba na Amina hawako pamoja, na akaongeza ya kuwa yeye wakati huu yuko kwenye mahusiano, kumaanisha kuwa ameshawaiwa. Unajua Alikiba ni jamaa ambaye huwa anajua kuweka akiba, kwa maana yeye hata mahusiano yake huwa hayaposti kwenye mitandao ya kijamii. Kila ambacho anaweza posti ni ile hali ya yeye kukua na wanawe, kitu kama hicho. Na unajua huwa wanasema kuwa ile hali ya wewe kuwa kwenye mahusiano ni nzuri kama unaweka akiba, si kumposti posti tu mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kuna wale ambao huwa wako na husda kwenye maisha ya watu na vile vile maisha yao pia, kwa maana wakijua ya kuwa Fazul Khalid yuko kwenye mahusiano na mwanadada fulani, wataanza kuleta figisu figisu ndio angalau wapate ile furaha ya wawili kuachana. Kwa hiyo Alikiba amekuwa akiweka akiba ya kupitiliza, yeye vitu vyake anafanya tu chini ya maji, lakini siku ya leo ameamua kupasua mbarika, ijapokuwa hajamtaja kwa jina ni mwanadada yupi ambaye yuko na yeye kwenye mahusiano, lakini ameweka wazi na kusema kuwa wakati huu yuko kwenye mahusiano, kumaanisha kuwa Alikiba ameshawaiwa. Kwa makariange ambao walikuwa wanajaribu kumvizia vizia ibana, jamaa ameamua kutoka kwenye streeti. Kwa hiyo tunajaribu tu kudadavua kupata kujua itakuwaje ambacho atakachotoa ama maoni ya mwanadada ambaye anajulikana kama Amina, kwa maana wakati fulani pia alikuwa anaposti kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram kama amejihisi ya kuwa kuna jambo ambalo Kushtukiza. Wakati fulani kuna mwanadada ambaye anaaminika ni dadake Alikiba aliongelelea ishu fulani. Sasa mwanadada Amina pia alijitokeza akamjibu kiubabe zaidi, kumaanisha kuwa mwanadada Amina hayuko pamoja na familia ya Alikiba, na wakati huu Alikiba ameshawaiwa, anasema kuwa yeye yuko na mpenzi japokuwa hajamtaja kwa jina. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media na vile vile Simulizi KE. Tunadadavua mengi na angalau tupate kujua inakuwaje ile hali ya wewe kuhabarishwa, kuelimishwa na vile vile kupewa mahojiano kuntu kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka kwenye YouTube channel ya Habari 254 TV, Bonga Tube Media na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
We need to know wewe uko side gani? Umeelewa?
Yeah.
Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda mrefu kwa amani na she's very happy.
Peaceful kabisa. Mnalea
So lazima nionekane niko side gani. Mimi ni mwanaume. Wanasemaga si mwanaume na nusu mwanaume, lakini mimi mwanaume kweli.
Yaani maana lazima atakuwa na mtu.
na amekiri, amekiri.
Yaani I must have someone. Yeah.
I'm so proud of you.
Sema ulikuwa unataka kujua huyo mtu ni nani?
Yes, kwa sababu mimi ni mtu wa karibu, ni mtu wa familia.
Ndio yule alikuwa analishwa keki au?
Yes, ndio yule.
Nimekupa mfano mfupi kuhusu Hassan.
Usiwataje, usimtajie.
Sitaki kujitengenezea Hassan.
Mimi namjua.
Haya, Nelly, kwa sababu Mwijaku aliingia hapa.
Why?